Wananchi safi,
Safi.
wananchi wiwi wawawa.
Wawe.
2025.
Tunavuka pamoja.
Yes, kiongozi wenu, mbunge wenu nawapenda, that's why nimekuja kusikiliza kero zenu. Hii ni mara ya kwanza tulikutana, nilitoa bilioni 500 kwa viongozi wa kijiji, sawa. Sasa leo hii nakagua ile miradi ambayo nilisema, je, imekamilika? Nisikilizeni, ilileta pesa kama bilioni 500. Bilioni mia ngapi?
500.
Kwa ajili ya kukamilisha ile pale miradi ambayo nilisema. Miradi hiyo ni kama ifuatavyo: hospitali, maji, barabara, umeme, ambulance. Okay. Hii hapa miradi ambayo hospitali, maji, barabara, umeme, ambulance ndo nilileta hiyo hapo bilioni 500 kwa ajili ya na shule, nimesahau na shule, kwa ajili ya shule kujenga kwenye hiki hapa kijiji. Nataka kusema kwamba hospitali tunayo hatuna?
Hatuna. Hatuna.
Sasa mama, unaweza ukasimama ukaeleza?
Ndio mheshimiwa.
Okay, mama nisikilize, sawa?
Ndio.
Nilitoa pesa bilioni 500, lakini pia tulitenga ile pale eneo kwa ajili ya kujenga hiyo hapo hospitali. Je, hospitali ipo au haipo?
Hakuna baba, hakuna hospitali.
Na wagonjwa mnatibiwa wapi sasa?
Baba, kwa waganga wa kienyeji huko.
Okay. Mama kaa pale. Ina maana kaa pale.
Eh?
Imani za kishirikina kaa pale. Okay, tusikilizane. Okay, kwenye ishu ya ambulance nilileta ambulance kwa ajili kwenye hiki hapa kijiji kwamba isaidie kuwakimbiza wagonjwa hospitalini, kama ikishindikana hospitali za kijiji, hospitali za mjini. Je, ambulance tunayo hatuna?
Hatuna. Hatuna kabisa.
Okay, dada simama, dada simama, madam. Nataka uniambie, sema ukweli. Ambulance tunayo hatuna?
Hatuna mheshimiwa.
Wagonjwa mnawapeleka wapi?
Tunawabeba tu kwenye matenga.
Hebu nanili, kaa pale, kaa pale. Ndio maana wagonjwa wanakufa njiani. Nani hebu njoo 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 njoo. Njoo njoo. Je, baada ya kugundua, nataka unisikilize vizuri, sawa?
Sawa.
Baada ya kugundua kwamba ambulance hamna, je, umewahi enda kwenye hospitali za mtaa?
Hapana, tunajadiliana tu kwenye vikundi.
Vikundi. Kwa hiyo wewe mna vikundi, mnajadili serikali, kaa pale, kaa pale. Okay, tunakuja mradi wa shule. Bilioni 500 nileta ili shule zitengenezwe. Tulitenga lile pale eneo la pale kwenye mlima. Je, hiyo shule ipo hamna?
Hamna.
Dada simama, dada simama. Nataka uniambie.
Kwanza asante mheshimiwa kwanza kwa nafasi ulionipa. Yaani hatuna shule wala hamna eneo ambalo limetengwa kwa ajili ya shule kabisa.
Shule tunayo hatuna? Haijajengwa? Nisikilize vizuri. Shule imejengwa haijajengwa?
Shule haijajengwa.
Watoto mnawapeleka wapi kusoma?
Yaani watoto wametengeneza vijumba mitaani, watu ndo wanawafunza watoto wetu. Tunahangaika baba, tusaidie. Tunahangaika watoto wetu.
Mmesema mmejenga vijumba.
Ndio.
Mmeenda kulalamika kwenye hospitali au sehemu za juu mmelalamika? Aya, mimi na akaunti yangu ya Instagram umekuja kucomment pale? Kaa pale kiburi. Kaa pale. Wewe tulia. Tunakuja kwenye mradi mwingine, nataka nihakikishe barabara tunayo hatuna?
Hatuna.
Barabara tunayo hatuna? Hatuna. Kaka, hapa naomba njoo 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 njoo. Njoo. Nataka uniambie barabara tunayo hatuna?
Kwanza mheshimiwa, ulipokuja ulipita kwenye barabara au kwenye vichaka?
Ni kweli.
Kaa pale, kaa pale, kaa pale, kaa pale. Kiongozi, nisikilize. Kaa pale kiongozi. Kiongozi kaa pale. Kiongozi kaa pale. Huwezi ukajibizana na mimi hivyo. Nakwambia
Barabara hatuna, tunapita kwenye vichaka.
Ni heri ukanyamaza sawa kuliko kubishana na mimi. Ndio maana nikakuuliza, jamani wananchi, hapa tuna solve vizuri tu. Nimemuuliza barabara tunayo, anasema wewe ulipita wapi? Unanijibu hivyo kiongozi? Okay. Sawa. Yes, kuna mradi wa maji.
Upo katika bilioni 500 ambazo nimetoa. Je, mradi wa maji umekamilika au hujakamilika?
Haujakamilika.
Haujakamilika.
Ongea kiongozi pale.
Haujakamilika mheshimiwa.
Sasa nisikize, njoo mbele, njoo mbele. Luka luka hapo. Mradi wa maji hujakamilika. Mnaoga nini bosi?
Maji hatuna. Kuna mzee tu alikuwa chief pale, alikuwa na kisima basi, tukawa tunategemea naye amekufa na kisima hakipo. Sasa kwa hiyo pombe zimejaa sana, tunaoga mvuke ya pombe. Sasa Ndio mheshimiwa.
Mnaoga pombe? Na hii harufu inatoka wapi, mwilini kwako au kwenye hii nguo? Kiongozi, kwa nini unanuka mtu mzima? Kaa pale. Je, mlifika kwenye uongozi, mliwaambia uongozi, mwenyekiti mlimfuata tena?
Hapana.
Hamkumfuata.
Ndio.
Kaeni pale. Kaa pale, kaa pale.
Sasa mheshimiwa, kwani tutachimba visima mheshimiwa?
Kiongozi, kaa. Kaa pale. Okay, wananchi sikilizeni sawa. Nimetoa kiongozi, njoo, njoo. Wewe hapa kwenye kijiji ni nani? Wewe ni nani? Ni mwalimu au nani mchungaji?
Mimi nipo tu hapa nini.
Wewe upo upo?
Eh.
Okay, sasa najaribu kuambia kwamba msichukue sheria mkononi. Mkiona miradi haijananilia, haijatimizwa sawa. Mimi nimetoa bilioni 500. Mwenyekiti ndaongea nao, lakini hao ambao mimi nimesema wakae pale ni watu kuelekeza kwamba kama kitu hakijafanyika wafate uongozi wa juu. Wewe unafurahi watu kwenda kwa waganga wa kienyeji?
Itategemeana, kama mtu ameibiwa kuku lazima aende kwa mganga.
Kaa pale. Habari yako?
Salama.
Kaa chini. Kaa. Kaa, kaa hapo kwenye ndoo. Nyenyuka. Sema ha.
He.
Sema ha.
Ha.
Hii mnalima wapi? Inayotoka mdomo mnalima wapi? Ah, sawa. Wewe kaa hapo. Msifanye hivi vitu, sawa? Kaa.